Katika kuelekea kilele cha Simba Day, mashabiki kutoka matawi mbalimbali nchini Tanzania wamefanya hamasa tofauti tofauti kuhakikisha wanawahamasisha mashabiki mbalimbali kote nchini kuujaza ukumbi wa Mkapa. Kwa upande wa tawi la Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club lililopo mamlaka ya mji mdogo wa Makongorosi wilayani Chunya mkoani Mbeya, wao wamefanya hamasa ya kitofauti kwa kukitembelea kituo cha afya Makongorosi, huku wakiwa wameambatana na mlezi wao diwani wa kata ya Bwawani Mheshimiwa Sailoni Mbarawata. Katika matembezi hayo, kituo hicho cha afya walifanikiwa kuwapa faraja wagonjwa na wauguzi kwa kuwagawia vinywaji, matunda, propsi na benchi kwa ajili ya kukalia wagonjwa wanaosubiria huduma pamoja na wauguzi wao. Kwa upande wa mashabiki mbalimbali wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club walikuwa na haya ya kusema.
Mamba. Mambo vipi?
Safi na mzima fresh kabisa.
Mzima kabisa. Hebu tuzungumzie tarehe 3 mwezi wa 8 kama wewe Simba shabiki kindakindaki, unazungumziaje swala?
Mimi swala nalizungumzia kiuhalisia kabisa. Napozungumzia tarehe 3, tunataka hata wapinzani waone kwamba sisi tunajua soka. Wengi wanazungumza mitandaoni kwamba Simba hamna kitu, kikosi hakijaonekana. Ni kweli, lakini ninachohakikishia kwamba sisi tunataka tutembeze boli. Maana ndugu yangu, inapigwa boli, yani sio mpira unagusagusa, cheza mpira. Na ninakwambia tarehe 3 utaona APR ya Rwanda. Si ndio? Na sio tarehe 3 tu, nataka nikwambie tarehe 8 nataka tuwaoneshe soka, watu wapigeje mpira.
Na usajili mpya, tuzungumzie kwenye usajili mpya. Unazungumziaje?
Usajili mpya kiuhalisia, Simba amepata vyuma. Na sio vyuma tu. Kuna bwana mdogo mmoja hivi anaitwa Mtale. Nafikiri wengi tunamjua. Si ndio? Wengi tunamfahamu. Na ninachosema kitu kimoja kwamba tumeangalia ndugu zetu, tumewaona ndugu zetu jinsi wanavyocheza, lakini ninachosema kitu kimoja. Nataka tarehe 8 tuwafundishe soka kwamba sisi tunajuaje mpira. Hilo mimi sina shaka na hilo.
Na news mpya tumeona, unajua imekuwa kama kuna ushindani fulani wa news. Tuzungumzie kwenye news mpya Simba. Unazungumziaje na yenyewe hii?
Nataka nikwambie jambo moja. Kuna watu mtandaoni wanaandika kwamba hizo ni sanda. Lakini nakwambia kama hauna D mbili hawezi kujua maana ya sanda ni nini. Ile ni Sunderland. Umeona ndugu yangu?
Kama una
Kama una D mbili hawezi kujua maana ya sanda ni nini.
sio.
Lazima ujue sanda maana yake nini. Ile ni Sunderland. Umeelewa? Achana hawa jamaa wanavaa maturubai. Yale ni maturubai mzee. Hakuna asiyejua hilo. Umeelewa? Hakuna asiyejua. Kwa hiyo mimi sina hofu na jezi zetu. Jezi zetu ziko quality.
Tunaomba mchango wa bendera huyu, mchango wa bendera, mchango wa bendera.
Na hivi ninachokwambia hamna shida baba. Pesa ipo, pesa ipo.
Toa, yani watu wanaongea huku unaonyesha hela.
Sio kwamba pesa hamna, pesa ipo. Na nimekuja kwa shughuli hiyo, pesa ipo, Ninakuja basi hamna shida.
Toa mchango wa kuandike jina kule.
Kwa shughuli hiyo nimekuja. Afu wewe ni mwana Yanga.
Unatoa mchango, usio unaongea sana.
Wewe ni mwana Yanga, ndio maana nimekuja.
Bendera umeiona bendera kule?
Na ndio maana nimekuja.
Unatoa na mchango.
Basi sawa, ndio nimekuja, pesa ipo. Au pesa ipo.
Toa mchango.
Ndio maana nimekuja. Kuna kingine?
Neno la mwisho waambie, neno la mwisho ambao nataka kuambie wana Simba wenzio. Tarehe 3 inakaaje?
Neno la mwisho nataka niwaambie wana Simba kwamba tusiwe na wasiwasi. Si ndio? Tarehe 3 tutaona boli. Tarehe 8 nakuhakikishia ndugu yangu, kuna watu wanakimbia mji. Kuna watu wanakimbia.
Tarehe ngapi watakimbia?
Tarehe 8 watu wanazimia. Mimi nakwambia wengi wanaamini kwamba Simba ni mazoea, tumewapiga 5, tumewapiga 7. Kuna watu wanafia uwanjani. Kama uamini uje kuniambia ndugu yangu, utanitafuta.
Nashukuru.
Utanitafuta. Na huyu namsikia huyu jamaa anaongea kuhusu mchango wa bendera.
Nashukuru.
Ndio maana nimekuja kwa shughuli hiyo. Mimi ni mwana Simba. Hey, umeelewa? Nafikiri pesa kindakindaki pesa ipo.
Kindakindaki.
Ndio maana nimekuja. Hao watu wana Yanga. Nimekuja kijana. Au kuna kingine tena ndugu yangu?
Hamna. Bwana, tunashukuru sana, au sio?
Ngoja niingie kwenye uongozi ndugu yangu.
Shukrani sana. Bwana, mambo vipi?
Kama kaa ni mzima.
Mzima kabisa. Hebu tuzungumzie tarehe 3 mwezi wa 8, wewe kama Simba kindakindaki unazungumziaje swala?
Kwanza cha kwanza tarehe 3 ambao ni mwezi wa 8, na uhakika tukiwa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, kama sisi wana Simba tuna imani na timu yetu kwanza kwamba tutapata ushindi ulio bora kabisa, na kuna mchezaji tuliyemsajili ambaye anatokea anacheza namba 2, anatokea namba 11, namba 7 ambaye Joshua Mtale, kijana mdogo sana. Wakiwa wakisaidiana na nani huyu kidogo jina limetoka kidogo, yani mchezaji tumemchukua dirisha kubwa ili hapa kidogo ndoka nipa sika ni mkubwa kidogo, lakini sio mbaya. Mimi na imani yani tumuombe Mungu tukitoka hapa Makongorosi tunapoelekea Dar es Salaam tufike salama, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumtangulize Mungu mbele na imani tutapata matokeo mazuri, na hilo kombe talichukua sisi. Hawa misimu miwili walichukua misimu miwili kwenda mitatu, hatutishii sisi, tuna imani na timu yetu.
Neno la mwisho, neno la mwisho.
Neno la mwisho nataka kuambia mimi washabiki wote wa Simba, Makongorosi, kwenda mikoa mingine huko mpaka vitongoji vingine Stamiko Mkola, Nataka niwaambie kwamba tuungane pamoja tuelekee Dar es Salaam tukashangilia mpira wetu tunaojua sisi wa Simba Day.
Au sio? Bwana, SYTV na Sambe Media tuko hapa kwenye tawi jipya la Simba. Bwana, na huu ni msafara ambao tarehe 3 mwezi wa 8 kitu kina happen Dar es Salaam pale. Bwana, na tukitoka hapa tunaelekea hospitalini kwa ajili ya misaada midogo midogo. Wana Simba au wana vitu vidogo, wana Simba ni wana vitu vikubwa sana bwana. News kama unazoziona zimewaka na tuna news mpya, au sio? Ciao.